Changamoto ambazo tulizo nazo
One of the challenges that we have
katikati yetu kama watoto wa Mungu, hata watumishi wa Mungu, ni namna ya kuleta nguvu ya Mungu kwenye tukio,
in our midst as children of God, even the ministers of God, it is how to bring the power of God on the scene,
namna ya kumfanya Mungu atembee katika maisha yetu.
to make God walk in our life.
Ni changamoto nzito, na kila mmoja anatamani si tu kuona nguvu za Mungu, lakini kutembea katika nguvu za Mungu.
It is a great challenge. And every one of us is zealous not only to see the power of God, but also to walk in the power of God.
Kutembea, lakini wakati mwingine hata kufanya yale mambo ambayo yataashiria nguvu za Mungu ziko mahali hapo.
To walk. But some other times even to do the things that will signify that the power of God is here.
Kanisa halina nguvu ya Mungu, huduma hazina nguvu ya Mungu, ziwe huduma za kinabii, kitume, kiuchungaji, kiualimu, kiinjilisti, uimbaji, mashemasi, hazina nguvu ya Mungu.
The church does not have power of God. Ministries have no power of God. Be it prophetic, apostolic, pastoral, do not have the powers of God.
Ni changamoto tulionayo katika kanisa la sasa, katika dunia ya sasa.
That is the challenge that we have in the present church and even in the present world.
Jamii imekuwa na mapito mengi,
The society has a lot of challenges.
jamii imekuwa na mapambano mengi kwa sababu ya hiki tunachokizungumza, kukosekana kwa nguvu halisi ya Mungu katikati ya watu.
The society has a lot of fightings because of this, what we are talking about, lack of the real power of God in the midst of people.
Na bahati mbaya
And in bad luck,
wengine hatuzijui namna ya kuzipata hizo nguvu za Mungu, au kama tunazijua tumezipuuzia au tumezisahau hizo kanuni, hizo njia za kupata nguvu ya Mungu.
some other do not know how to receive those powers of God. Or even if we know, we have forgotten them. We don't put it into consideration, those ways of how to receive the power of God.
Leo ninataka kila mmoja awe mwanafunzi, na baada ya kuwa mwanafunzi wa kujifunza hapa, uende ukatendee kazi kile ambacho tutaenda kukipokea asubuhi ya leo.
Today, I want everyone to be a student. And after being a student, you should go and work on what that you are going to receive this morning.
Nataka kila mmoja baada ya kuwa mwanafunzi akapokee nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
I want everyone that will be a student here to receive the power of the Lord in the name of Jesus Christ.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wako tayari kupokea nguvu ya Mungu?
How many are ready to receive power of God?
Wow, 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 wow. Tuko wengi wenye shauku kupokea.
We are many.
Ujumbe wetu sasa unasema jinsi ya kutembea na nguvu za Mungu.
Our message says, the way to walk with the power of God.
Jinsi ya kutembea na nguvu ya Mungu.
The way to walk with the power of God.
Una huduma ya kichungaji, ya kiinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni mshemasi, ni rafiki, ni mtendakazi.
Whether you have a ministry of being a pastor, prophet, a teacher, whether you are usher, listen to me.
Kwa huduma yako ni mwimbaji, nisikilize. Nisikilize, kwa sababu nguvu ya Mungu inabeba hatima yako.
Listen to me, because the power of God carries your fate, carries your destiny, even in business.
Hata kama wewe ni mfanya biashara, wewe ni mfanya biashara, ni mfanyakazi,
Even if you are a businessman, even if you are an employee, the power of God is everything in your life.
nguvu ya Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako. Huna nguvu ya Mungu, mashetani yanaweza kupiga hodi katika biashara yako.
You don't have the power of God, demons can knock in your business.
Mashetani yanaweza kupiga hodi katika ofisi yako yakakaa na wewe.
Demons can knock on your office.
Majini, pepo wachafu wanaweza kupiga hodi nyumbani kwako wakakaa na wewe.
Evil spirit may knock in your house, may be walking with you in your car.
Wanaweza kutembea na wewe kwenye gari lako wakasafiri na wewe. Wanaweza wakaingia na wewe ndani ya ndege.
They may be traveling with you on a flight, on a plane, and they can affect your life.
Wanaweza wakakaa na wewe mahali popote ulipo na wakaathiri maisha yako. Wanaweza wakaingia na wewe katika vikao vya bodi wakavuruga ufahamu wako, wakavuruga kikao kile cha bodi kisifanikiwe.
They can enter with you in the board meetings and destroy the meetings of your board not to be prosperous.
Wanaweza wakaingia na wewe katika vikao vya tenda ili kuzuia usipate tenda.
They can enter with you in the meeting of tender, not for you to receive your tender.
Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai.
Be alive. Be alive.
Kwa hiyo hapa kutembea na nguvu za Mungu au jinsi ya kutembea na nguvu za Mungu ni somo muhimu sana kwako.
So now, walking with the power of the Lord, or how to walk with God's power, it is a very important message.
Mashujaa wengi wa imani tunaowasoma leo
Many of the warriors of faith who we read of their stories today, they knew the secret of walking with the power of God.
walijua siri ya kutembea na nguvu za Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11, hii ni sura ya mashujaa wa imani.
If you read the book of Hebrews, chapter 11, Hebrews chapter 11, this is the chapter of the heroes of faith.
Inaeleza namna ambavyo Mungu alifanya kazi ya kutisha na watu wake aliokuwa amewapa nguvu na wakatembea na nguvu zake.
It says how God worked in a strange way with his people, whom he gave power, who walked with his power.
Tukianza kitabu hicho cha Waebrania sura 11 inasema hivi.
If we start with the book of Hebrews 11, verse 1 says,
Waebrania sura 11 mstari tuanzie ule mstari wa kwanza na kuendelea, nisikilize.
Hebrews 11, from verse 1.
Kwa imani basi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu visivyoonekana. Havikufanya kwa vitu visivyoonekana dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ajapokuwa amekufa, angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuiokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni, wengi wao kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona ya kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuogopa amri ya mfalme.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. 27. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amoneaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walio asi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani. Nami niseme nini tena? Sasa tuendelee 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, wakapata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Sema walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Say, they gained strength in weakness.
Sema tena kwa sauti yako.
Say, by faith they gained strength in weaknesses.
Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, walitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana asifiwe sana.
The Lord be praised.
Ni sura ndefu, lakini inaelezea mashujaa wa imani walivyoshinda kwa nguvu walizokuwa nazo.
It is a long chapter, but it tells of the warriors of faith, how they conquered with the power, the mighty that they had.
Imani yao ilijenerate nguvu ndani yao, na ile nguvu ambayo ilizalishwa ndani yao waliweza kuwashinda maadui wa kila aina.
Their faith generated power within them. And that power that which was generated within them, they conquered each kind of enemies.
Nafika mahali mtumishi wa Mungu Mwebrania anasema, nami niseme nini tena?
That
Muda usingenitosha kuleta habari za wafuatao.
the Hebrews say that time is not enough.
Anamtaja habari za Yefta, Gideon, Samson.
What is it that cannot say more? He mentioned the names of Gideon, Samson.
Anasema muda usingenitosha kuleta habari za watu ambao walitembea katika nguvu ya Mungu, watu ambao yani walidhihirisha nguvu ya Mungu, walileta nguvu ya Mungu katikati ya tukio.
He says that time cannot allow me to bring the news of the people who walked in the power of God. People who manifested the power of God. Those who brought the power of God in the scene.
Imani yao iliwafanya wazione nguvu za Mungu katika matukio mbalimbali.
Their faith made them to see the power of God in many events.
Tunashindwa kama watu wa Mungu, kama kanisa, kwa sababu imani zetu hazina uwezo wa kutembea katika nguvu ya Mungu.
We fail as a church and people of God because our faith does not have ability to walk in the power of God.
Uwe hai.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo leo nataka nikupe kanuni
So today, I want to give you principles
ya kutembea katika nguvu ya Mungu.
to walk in the power of God.
Sema amena.
Say amen.
Namba moja.
Number one.
Namba moja.
Number one.
Namba moja, kanuni ya kwanza, geuka.
Number one. The first
Sema na mimi, geuka.
principle, it is turn back.
Utanielewa tu. Geuka.
Turn back.
Geuka.
Turn back.
Tubu.
Repent.
Namaanisha hivyo. Tubu kwanza. Amen.
Repent first.
Tubu kwanza.
Repent first.
Hii ni kanuni muhimu sana kwako.
This is the very important sentence to you.
Vitu ambavyo vinafyonza nguvu katika maisha yako ni maisha ya kukosa toba, ya kuto kugeuka, kuto kuacha zile njia ambazo wewe unaziendea kila itwapo leo.
The things that drain your power, it is the life of sin. The life of lacking repentance. The life of not living the ways that we are used to.
Maisha ya kufurahia zinaa, maisha ya kufurahia dhuluma, maisha ya kufurahia utapeli na wizi, maisha ya kufurahia ushirikina,
The life of rejoicing in fornication, rejoicing in stealing, the life of rejoicing in sorcery and fraud, the life that is full of malice, anger, and jealousy.
maisha yaliyojaa chuki, hasira, uchungu na wivu. Haya ni maisha ambayo yanapeleka mbali nguvu za Mungu katika maisha yako.
This is the life that brings the power of God far from our life.
Ni maisha ambayo yanakutenganisha na Mungu.
It's the life that separates us from God.
Geuka. Ulikuwa unakwenda huku, sasa geuka.
You are going in this direction. Now turn back.
Amen. Unakoelekea sio kuzuri, sema amina.
Where you are heading to is not good.
Unaenda huku, sasa badilisha njia yako, geuka.
You are heading to this direction. Now turn your way.
Sema amina. Acha hiyo njia unayoiendea.
Leave that way which you are going through.
Acha huo mwenendo ambao uko nao.
Leave that way that you are going through.
Huu mwenendo usiofaa ndio unaomfungulia shetani mlango kwenye maisha yako.
That bad way, it is the one that opened door for Satan in your life.
Mwenendo usiofaa ndio unaozuia sauti ya Mungu kwenye maisha yako.
That way is the one that hindered the voice of God in your life.
Mungu anataka kuonyeshe njia za baraka, njia za uponyaji, njia za kufanikiwa, njia za kusaidia wengine katika imani, katika matendo mema, lakini anashindwa kuongea na wewe kwa sababu hujageuka, bado unaishi katika njia za zamani,
God wants to reveal the ways of blessing, the ways of healing, the ways of prosperity, the ways of helping others in faith, in good deeds. But he fails to speak to you because you have not turned back. You are still living in the way of old.
bado unaishi katika mienendo ile ile ya zamani, mienendo ya kuumiza wengine, mienendo ya matusi,
You are still living in the ways of, in the ancient ways, in the ways of torturing others, in the ways of blasphemy,
mienendo ya zinaa, ya ukahaba, mienendo ya uasherati,
the ways of fornication, of prostitute, the ways of adultery,
mienendo mibaya hii,
the evil ways.
mienendo mibaya hii, mienendo hii inamfanya Mungu awe mbali na sisi.
These evil ways make God far, to be far from us.
Tunakosa nguvu ya Mungu ya kweli.
We lack the power of God, the real power of God.
Ukiona watu wanatamani nguvu hawaipati, ni mienendo.
If you see people wishing for the real power of God, when you see people are forcing to copy things, it is because of their ways.
Ukiona watu wanatumika, wanalazimisha mpaka copy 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 copy, mienendo. Kuiga kuiga kuiga, ni mienendo.
It is because of their ways.
Mungu anataka uwe wewe, uwe original wewe, lakini huwezi kuwa wewe kama haujabadilisha njia zako binafsi.
God wants you to be you, to be original. But you cannot be you and original if you have not tied your ways.
Maisha yako yakoje?
You have not turned your ways. How is your life?
Njia zako zikoje?
How are your ways?
Unapotaka kumuona Mungu kwenye maisha yako, uwe tayari kugeuzwa, uwe tayari kugeuka.
When you want to see God in your life, you should be ready to be turned back. You should be ready to turn back.
Kama unaposikia ujumbe saizi, maana yake Mungu anataka kugeuze, lakini anahitaji utayari wako wewe pia kugeuka.
When you hear this message now, that is to say God wants to turn you back, but he wants your readiness for you to be
Anaongea na wewe, lakini anataka na wewe tayari kugeuka, kwa sababu
ready to turn. He speaks to you, but he wants you to be ready to turn back. For when you turn back, that is to say that God, I am ready for you to do mighty things in my life.
unapogeuka, maana yake unamwambia Mungu, niko tayari unitendee makubwa kwenye maisha yangu. Usipende miujiza ya viini macho ya ujanja ujanja.
Do not like faking.
Tamani miujiza halisi itakayodumu kwenye maisha yako.
Desire for real miracles in your life.
Na miujiza halisi inayodumu kwenye maisha yako ni ile ambayo Mungu mwenyewe anaiachilia kutoka ndani ya moyo wake.
The living miracles in your life are the ones that God himself brings them in your life.
Watoto wa kweli, uponyaji wa kweli, baraka za kweli, afya ya kweli, mafanikio ya kweli.
Children, true children, real healing, true health, true prosperity.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Naongea na mtu, wewe ukujiumba mwenyewe, umeumbwa na Mungu.
I speak. You didn't create yourself. It is God that created you.
Amen.
Say amen.
Usiwe na kiburi kwa Mungu.
Do not be proud before God.
Mara baada ya maisha haya unategemea kwenda kukutana nani?
After this life, you are expecting, who are you expecting to go and face?
Utakapofariki dunia unaenda kukutana na nani?
When you die, who are you going to see?
Uishi milele hapa duniani.
Who are you going to meet? You will not live forever here.
Hizi furaha tulizonazo ni za kitambo tu.
All these joys that you see, they are for a short while.
Vyeo tulivyo navyo ni vya muda tu.
They are for a short while.
Fedha tulizonazo ni za muda tu.
The money we have, they are for a short while.
Hata uhai tulionao ni wa muda tu, sio wa kudumu.
Even the life we have is for a short while. It's not ours.
Hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa, lakini Mungu anataka tuache makosa, anataka tugeuke.
There is no human being that has no wrongdoings. But God wants us to turn back.
Sema amen. Musa tunamfahamu kama nabii mkuu wa Mungu, Musa.
Moses, we know him as a chief prophet, Moses.
Lakini Musa Misri aliua mtu.
But Moses in Egypt murdered somebody.
Aliua mtu, aliua Misri.
He murdered somebody in Egypt.
Akakimbilia kwa mzee Yethro Midian, kwa kuhani wa Midian Yethro.
Then he fled to Jethro, to the priest of Jethro.
Akawa mchungaji kwa mzee Yethro.
He became a pastoralist there.
Lakini Musa ili aaminiwe na Mungu, ili apewe mzigo na Mungu, ili apewe kazi ya thamani na Mungu, ilimlazimu Musa ageuke kusikia sauti ya Mungu inayomuita.
He became a shepherd there. But for Moses to be trusted by God, for Moses to be handed over the valuable work by God, it took Moses to turn back for him to hear the voice of God. The voice of God that called him.
Ilimlazimu Musa abadilishwe maisha yake.
Moses had to change his life.
Una maono makubwa, una mission kubwa, unakoelekea kuna utukufu sana.
You have great vision. You have a great mission. Where you are heading to, there is glory.
Lazima msingi wako hapa uwe msingi wa toba.
Your foundation here must be of repentance.
Geuka, acha mambo yanayomchukiza Mungu ili maono yake yaweze kutimia kwenye maisha yako.
Stop, turn back, leave things that does not please God for your vision to be fulfilled in your life.
Hivyo ulivyo hujafika anapotaka Mungu ufike.
The way you are, you have not arrived where God wants you to arrive.
Hapo ulipo, hapo ulipo hujafika bado anapotaka Mungu ufike.
Where you are now, you have not reached to where God wants you to reach.
Kuna mahali pazuri sana Mungu anataka ufike.
There is somewhere, a very good place God wants you to reach.
Lakini utafika mahali pale ikiwa karakta zako, tabia zako, mienendo yako itakuwa ni mienendo ya toba.
But you will only reach there if your character, your ways will be the ways of repentance.
Wewe unafikiri kwa nini viongozi wa dini wametuwekea kwenye Ukristo tuna Kwaresma na kwenye Uislamu kuna mwezi wa Ramadhani?
You think, why do you think that there is Quaresma and there is Ramadan in Islam?
Ni mwezi wa nini huu?
What is this month for?
Ni miezi ya nini?
What are these months for?
Sasa unakataa nini ninapokufundisha?
They are months of repentance. Why are you refusing what I'm trying to teach you?
Dunia nzima tunatamani kumjua Mungu, lakini wapi tunafeli?
All this world desire to know God. But where is it that we are failing?
Aidha tunapuuzia vipindi vya toba na maungamo, au hatutaki kugeuka sisi wenyewe.
It's either we take for granted the seasons of repentance, or we don't want to turn back on our own.
Kuna mzigo mkubwa mbele yako.
There is a burden before you.
Ni wewe unayetakiwa uende kufungua viwanda na kuajiri watu.
It is you that should go and open factory and employ people.
Ni wewe unayetakiwa uende kuleta baraka katika maisha ya watu.
It is you who should go and bring blessings to the life of people.
Lakini unafikaje?
But how can you reach there?
Unaendaje kule kwenye hatima kama hujamjua muasisi wa baraka na njia zake?
How can you go there to the place of destiny if you have not known the author of blessing?
Muasisi wa baraka ni Mungu.
The author of blessing is God.
Muasisi wa baraka na njia zake ni Mungu aliye hai.
The author of blessings is the living God.
Huwezi kumwacha huyu alafu ukasema naenda kufanikiwa.
You cannot leave him and say that I'm going to prosper.
Never.
Never shall you.
Utafeli tu.
You will fail indeed.
Utafeli tu.
You will surely fail.
Utajiona kama kwa unafanikiwa lakini unakoelekea siko, utafeli.
You will see, you will look like if you are going to prosper, but you will fail.
Hautafika mwisho salama.
You will not arrive safely.
Musa alipokuwa
Moses, when
anaandaliwa na Mungu, msingi wa kwanza ulikuwa ni toba, kugeuka.
he was prepared by God, the first foundation was repentance.
Kutoka sura ya 3, twende pamoja kitabu cha Kutoka sura ya 3
The book of Exodus 3.
mstari wa kwanza hadi mstari wa 10.
The book of Exodus 3, verse 1
Tuangalie taarifa hii nzuri, inaweza kutusaidia.
to 10. Let us look to this good story that will help us.
Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, maandiko yanasema:
Exodus 3, from verse 1 to 10. The scripture says,
basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa akiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa Hebu sema nitageuka sasa.
Say, I will look back now.
Naomba sauti yako
Say, I will turn aside.
tena kwa nguvu. Nitageuka sasa. Aha. Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Hebu sema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka
Say, when the Lord saw that he had turned aside to look,
ili atazame. Lazima Mungu aone umegeuka.
God must see you turning aside.
Lazima aone umegeuka. Lazima akuone umegeuka.
He must see you turning aside.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Nchi takatifu, ardhi takatifu.
The holy ground is the holy ground.
Uliposimama ni mahali patakatifu, ni ardhi takatifu.
Where you are standing, it's a holy ground. It's a holy land.
Hebu sema vua viatu vyako.
Say, shoes off.
Rudia tena.
Say, take off your sandals.
Naposema rudia maana yake kuna kitu nitakuja kukizungumza.
When I say,
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa. Hebu sema nitakutuma sasa.
I will send you now.
Huwezi kutumwa ukiwa hivyo hivyo.
You can't be sent the way you are.
Kuna vitu lazima uviache. Sema amen.
There are things that you should let go.
Huwezi kutumwa hivyo hivyo, never.
You cannot be sent the way you are.
Nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwaokoa watu wangu, ili upate kuokoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Angalia namna Mungu
Look at the way God
anavyozungumza na Musa.
speaks to Moses.
Hapa Musa simuiti, anapozungumza na Musa mtumishi wake, hapa bado.
Here Moses, when Moses was not yet his minister.
Hapa Musa alikuwa ni mtu wa kawaida.
He was just a normal person.
Sema amen. Hapa Musa ameshakimbia Misri, yuko Midian.
Say amen. Here Moses had fled. He was in Midian.
Amefika Midian akamkuta kuhani wa Bwana Yethro.
And he reached the priest Jethro, who gave him his daughter.
Yethro akamuoza binti yake. Kwa hiyo akawa ni mtu na mkwewe.
So he was a person with his in-law.
Mzee Yethro akamwambia, huwezi ukae hivi hivi, chukua kundi hili la ng'ombe, la kondoo, la mbuzi, nenda kachunge kondoo wangu hawa, nenda porini.
Jethro told him that, take this flock of cow and goats, go and shepherd them.
Akiwa porini anachunga, alikuwa hajui kumbe ile kazi ya kuchunga yalikuwa ni mfano tu wa kundi kubwa la watu zaidi ya milioni 2 ambao alikuwa anakwenda kulichunga, kulitoa Misri kwenda nchi ya ahadi.
When he was in the wilderness, he didn't know that the work of this, it was in the likelihood of how he will be shepherding the flock of people, the group of people who he should took from Egypt to Israel.
Akiwa anachunga, Mungu anamtokea kwa sura ya malaika, anamwambia Musa,
When he was shepherding, the Lord appeared to him in the face of angel and telling him, Moses,
Musa, uwe hai.
Moses, be alive.
Anamuita, lakini kabla ya kuitwa, ishara kwanza inatokea.
He was calling him. But before calling him, the first sign happened.
Moto unawaka kwenye kichaka, alafu kichaka kiteketei.
Fire was flaming in a bush, and it was unconsuming.
Moto ule ulikuwa ni nini? Moto ulikuwa ni Roho Mtakatifu.
The fire was the Holy Spirit.
Ni alama ya Roho Mtakatifu.
It is the sign of Holy Spirit.
Ule moto ulikuja kwa ajili ya kuteketeza dhambi ndani yake, kuteketeza takataka ndani ya moyo wake, kuharibu mabaya ndani yake.
The fire came to consume sin within him, to consume rubbish within him, to destroy evil within him.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo anaona kijiti kinawaka, moto unawaka kwenye kichaka, lakini kichaka hakiungui, hakibaki majivu, hakiteketei.
So he saw a bush burning, and the bush was
Musa akasema nitageuka niyaone maono haya.
in fire, but it did not it was not consumed.
Maana yake nini maono? Yana maana gani haya maono?
He saw that I will turn back, I will turn aside for me to see this vision.
Na maandiko yanasema Mungu alipoona Musa amegeuka,
What does this mean? The scripture said that when God saw that Moses turned aside, when he saw that Moses turned aside, when we see signs of God, when the Holy Spirit speaks to people, people are giving testimony, but we don't want to turn back.
alipoona Musa amegeuka. Kuna wakati tunaona ishara za Mungu hapa, miujiza ya Mungu hapa, Roho Mtakatifu anaongea na watu, watu wanaponywa, wanashuhudia, wanapata watoto, lakini kugeuka hatutaki. Ni tatizo la kutokupokea baraka zetu,
This is the challenge for us not to receive our blessings.
ni tatizo la kutopokea Mungu aliyotuandalia, kwa sababu mioyo yetu haiko tayari kugeuka.
This is a problem for us not to receive what God has prepared for us. Our hearts are not ready to turn aside.
Tumebaki kufurahia baraka, kufurahia miujiza, kufurahia uponyaji, lakini hatujageuka.
We are just remaining rejoicing on miracles, rejoicing on healing, but we have not turned aside.
Tunaimba kwaya, hatujageuka.
We are singing, but we have not turned aside.
Tunahudumu, tunahubiri, hatujageuka.
We are ministering, we preach, but we have not turned aside.
Tunatoa sadaka, hatujageuka.
We give our offering, but we have not turned aside.
Alafu unasema mbona maisha yangu hayaendi?
And we say, why is it that my life is not going?
Mbona maisha yangu yamekwama?
Why is it that my life is stuck?
Mbona nachelewa kubarikiwa?
Why is it that I'm delaying and be blessed?
Umegeuka.
Have you turned aside?
Mungu anaongea, Mungu anazungumza, Mungu anasema katika unabii wakati mwingine, katika mafundisho wakati mwingine, lakini umekuwa kama jiwe la mtoni, haubadiliki.
God is speaking. God is speaking. God is talking in prophecy, in teachings. But you have remained like a stone of the river,
Unaonekana nje lakini ndani kukavu. Haujabadilika, haujageuka.
that you are wet on the outside, but within you are dry.
Na katika mpango wa Mungu, Mungu anataka akutumie kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, iwe ni kibiashara, iwe ni kwa vyeo, iwe ni kihuduma, kuhubiri, kuimba, kutoa unabii, vyovyote vile, huduma za kichungaji, anataka kutumie, lakini wewe haujageuka.
Serving. He wants to use you in an extraordinary way, be it in business, be it in ministry, be it in singing, prophesying, pastoral services. God wants to use you. But you have not turned aside.
Umekuwa ni muenda kanisani,
You have just remained a person as a churchgoer.
sio aliyebadilishwa.
You have remained that a churchgoer.
Hello. Umekuwa mtafuta baraka na miujiza, si aliyebadilika.
You have become a seeker of blessings and miracles.
Kutafuta baraka na miujiza ni sawa, lakini umegeuka.
It is good to seek miracles and blessings, but have you turned?
Mwambie mwenzako tugeuke leo.
Tell your neighbor that let us turn today.
Sio ugeuke, mwambie tugeuke leo.
Tell him that let us turn aside today.
Hiyo ni ya kwanza, geuka, tubu.
That is first one, turn aside. Repent.
Njia ya kwanza. Ya pili, tutaka kutembea katika nguvu ya Mungu.
The first way, if you want to walk in the power of God, be born again.
Zaliwa mara ya pili. Zaliwa mara ya pili.
Be born again.
Kugeuka ni jambo moja, lakini kuzaliwa mara ya pili ni jambo jingine.
To turn aside is one thing, but to be born again is another thing.
Unaweza ukatubu leo, kesho ukaendelea na ubaya wako.
You may repent today and continue with your evil.
Unaweza ukaungama leo, lakini kesho ukafanya yale tena.
You may confess your sin today and tomorrow you continue with your sin.
Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Mithali, aungamae dhambi zake na kuziacha atapata rehema.
For Bible speak that whoever repent, there is confessing your sin and leaving them.
Kuna kuungama na kuacha. Mithali,
In the book of Proverbs.
Mithali, kitabu cha Mithali
In the book of Proverbs
sura ya 28
28,
mstari wa 13.
verse 13.
Mithali
Book of Proverbs
28:13 anasema hivi:
28:13.
afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sema na mimi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Say with me, the one who covers his transgression will not prosper.
Rudia tena kwa sauti yako,
Say, the one who covers his transgressions will not prosper.
kwa nguvu zaidi.
Say it louder. The one who covers his transgression will not prosper.
Bali yeye aziungamaye na kuziacha
But whoever confesses them and forsakes them will find mercy.
atapata rehema. Hakuna mafanikio kwa mtu anayeficha dhambi.
There is no prosperity to a person who covers his sin.
Yawe ni mafanikio katika afya ya mwili, mafanikio ya kifedha, mafanikio katika uzao.
Be it prosperity in health, in finance, or in any other area, in offspring.
Afichaye dhambi zake, anayeficha hataki kuziweka wazi, hataki kutubu, hataki kuungama.
Whoever covers his sin, whoever that does not want to open them, who does not want to repent and forsake them, whoever covers his sin will not prosper.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Haijamunya maneno hapo.
Hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye, bali yeye anayezitubia, bali yeye anayeomba msamaha kwazo, atapata rehema.
Will not prosper. But he who confesses them, but the one who repents, the one who asks for pardon, will receive mercy.
Atapata rehema.
Will receive mercy.
Rehema ni upendeleo wa Mungu kwa mtu asiyestahili.
Mercy. It's a favor of God to a person that does not desire.
Rehema ni kibali cha Mungu kwa mtu asiyefaa. Ni kweli kabisa, sifai, nimeua sana, nimetoa mimba sana.
It's a favor of God to a person that is not worthy.
Ni kweli kabisa sifai, nimeiba sana, nimedhulumu sana.
It is true that you stole so much that you are not worthy.
Ni kweli kabisa sifai, nimeumiza mioyo ya watu wengi,
I've injured hearts of many.
nimechumbia chumbia sana, nikachaacha sana, wengi wakalialia.
I've gone in the hearts of many ladies.
Katika mioyo ya mabinti wengi kuna machozi nimeyaacha, nimeumiza wanaume wengi.
I have left
Ni kweli mimi sifai, lakini ninaungama mbele za Mungu, ninatubu mbele za Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya dhambi zangu, Mungu anisamehe.
tears in them. I've injured many men's hearts, but I repent before God. I ask for mercy for my transgressions. May God forgive me.
Rehema za Mungu zinakuja kwako kwa sababu ya toba.
Now the mercy of God comes to you because of repentance.
Upendeleo wa Mungu unakuja kwako kwa sababu ya toba.
The favor of God comes to you because of repentance.
Rehema ni upendeleo wa Mungu kwa mtu asiyestahili.
Mercy. It is God's favor to a person that is not worthy.
Rehema ikija kwako inafanikisha maisha yako, inainua maisha yako.
Mercy, when it comes to you, prosper your life, lift your life.
Na hata wengine wakikuwa wanasema, wewe umepata pataje fedha zote hizi, mali hizi, elimu yako?
Even when other people see you, they will say, how comes he received this, all this money, all these properties?
Darasa la 3 au darasa la 7. Sasa hivi mabinti wengi na wavulana wengi wanajifichia elimu yako asemi la 7, nimeishia form 2.
Many ladies and boys, when you ask them, what is your education? They hide.
Ilikuwaje? Umeishia la ngapi? Form ngapi? Form 2.
What is the level of education? Most of them will say form 2.
Ikawaje? Ada.
They will say it was because of fees.
Form 2. Ikawaje? Kulikuwa na shida tu, form 2, lakini kumbe sio form 2.
They say that there was a problem.
La 7.
Some standard 7.
Inawezekana sio la 7, la 5 au la 6.
Some it's not standard 7. Some is standard 5 or 6.
Lakini elimu yako form 2.
But if you ask them their education, they will say form 2.
Sasa usiseme tu form 2 ili kwamba kuridhisha watu.
You should not say only form 2.
Wewe zungumza tu, haya niliyoyapata ni rehema za Mungu, sio kwa elimu yangu, sio kwa ujanja wangu, sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu, ni rehema za Mungu, ni kibali cha Mungu kwangu mimi nisiyefaa, nisiyestahili.
Say, well, all that I gained, it was by mercy of God. It is not by my mind. It's not by my understanding. It is by mercy of God. It is by the favor of God to me who was unworthy.
Sio muombaji mimi, sio mfungaji mimi, sio mtu wa sadaka sana mimi, lakini Mungu amenikumbuka kwa huruma zake.
I'm not a prayer warrior. I'm not a fasting warrior, but God has given me this by his mercy.
Nasema ni rehema za Mungu. Sio mtakatifu sana mimi, ni rehema za Mungu.
It's not that I'm holy, it is by God's mercy.
Hello. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Whoever covers his sin will not prosper. But he who repents and forsakes them will receive mercy.
Kugeuka, kutubu ni jambo moja, kuacha ni jambo jingine. Aziungamaye na kuziacha, anayetubu na kuacha, sio anayeungama na kuendelea kufanya, sio anayetubu leo kesho anaendelea.
Repenting is one, but forsaking is another thing. Whoever confesses them and forsake them. Not confessing them. Not confessing them today, confessing them today and tomorrow you do the same.
Anayetubu na kuacha atapata nini?
But the one that confesses and forsake them will receive mercy.
Rehema. Sema amina. Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili
So to be born again,
ni tokeo la mtu ambaye ameacha dhambi baada ya kutubu.
it's a result of a person that has left his sin after repentance.
Nisikilize kwa makini. Kuzaliwa mara ya pili ni tokeo la mtu
Being born again is a result of a person
aliyeacha dhambi baada ya kutubu.
that has forsaken his sin after repentance.
Ni tokeo la mtu aliyeungama dhambi na kuacha.
It's a result of a person that has confessed his sin and forsake them.
Kama umeungama alafu hujaacha, hujazaliwa mara ya pili,
If you have confessed and not forsake, you are not born again.
hujaokoka,
You are not saved.
hujaumbwa upya ndani yako.
You are not recreated within you.
Kuzaliwa
To be born again
mara ya pili ni kufanywa upya roho yako.
is to be renewed your spirit.
Umezaliwa mara ya kwanza kwa mbegu ya baba yako na yai la mama yako.
You were born by the seed of your father and your mother as a normal human being.
Kwa uzazi wa kibinadamu umezaliwa wewe na mwili wako hivi. Umezaliwa na dhambi ya asili.
You are born with the nature of sin.
Lakini kuzaliwa mara ya pili kuna kuja baada ya mtu kuungama dhambi.
But to be born again comes after a person confesses
Amen. Na kuungama dhambi
and confesses sin
kunakopelekea kuacha kabisa.
that goes to forsaking.
Umegeuka,
You are turned aside.
umeacha kabisa.
You are forsaken them completely.
Bwana asifiwe.
May the Lord be praised.
Uwe hai.
Be alive.
Hello?
Unamwelewa prophet vizuri?
Do you understand the prophet correctly?
Sihitaji uwe mtu wa toba, nahitaji uwe mtu aliyezaliwa mara ya pili.
I don't want you to be a person of repentance. I want you to be a born-again person.
Unafanya toba mara ya kwanza, umemaliza, sasa umezaliwa mara ya pili, umeacha, usirudie tena kwenye matope, usirudie tena dhambini, usirudie tena kugaagaa kwenye uchafu.
You repent first time. Now you are born again. You have forsaken them. Don't get back to your mud. Don't get back to sin. Don't get back struggling to sin.
Wewe ni mtu mpya, ni msafi.
You are now clean.
Bwana makofi kama umenielewa.
Clap for the Lord if you have understood me.
Bwana Yesu, pokea makofi ya utukufu wake.
Lord Jesus, receive this claps of your glory.
Afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Whoever covers his sin will not prosper, but who is confessing and forsake them will receive mercy.
Amen. Amen. Swala la kuzaliwa mara ya pili
The thing of being born again,
ilikuwa
it was
ni somo gumu kidogo kwa Nikodemo, mkuu wa Kiyahudi, kiongozi wa kidini.
a difficult message to Nicodemus, the leader, the religious leader.
Lilikuwa ni somo gumu kulielewa.
It was a very difficult subject to him.
Alipoenda kwa Yesu usiku,
When he went to Jesus at night,
anamwambia, inawezekanaje Bwana mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee?
he asked him, how possible is that for a person to be born again, an elderly person?
Hawezi tena kuingia tumboni kwa mama yake akazaliwa?
Can he get back into his mother's womb and be born again?
Na wewe kiongozi wa kidini, wewe wa Kiyahudi, hii concept ya hujui bado?
Then Jesus said, no. Don't you know this concept and you are a leader?
Nikodemo akaanza kumwelezea habari ya kilichozaliwa katika mwili ni mwili na kilichozaliwa katika roho ni roho.
Then Jesus started narrating to him, telling him how to be born in flesh is flesh.
Wewe umezaliwa katika mwili ni mwili, full stop, lakini kuna kuzaliwa katika roho tena.
To be born in the spirit is spirit. There is being born in the spirit.
Oh my God. Angalia kitabu cha Yohana.
Look at the book of John.
Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14.
John 3 from verse 1.
Sikiliza maelezo haya, mazungumzo haya kati ya Yesu na Nikodemo juu ya kuzaliwa mara ya pili kama njia ya pili kwetu ya kutembea katika nguvu za Mungu.
Listen to this conversation. The conversation of Jesus and Nicodemus about being born again as our way, our second way of walking God's power.
Waraka wa tatu, Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 14.
The book of John 3 from verse 1 to verse 1.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Hebu sema na mimi, mtu asipozaliwa mara ya pili.
Say, unless a person is born from above.
Rudia tena.
Say, unless a person is born again.
Mtu ambaye hajatubu na kuacha dhambi, mtu ambaye hajaacha dhambi, mtu asipozaliwa mara ya pili.
A person that has not repented and forsaken his sin. A person that is not born again.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
He cannot see the kingdom of God.
Na ufalme wa Mungu tukiuzungumza hapa, tunauonaje?
If you are talking of the kingdom of God, how we see it, it is the power of God.
Ni nguvu za Mungu. Ufalme wa Mungu ni uponyaji, kufunguliwa, mpenyo, ishara, miujiza zinapotokea katikati ya watu wa Mungu, huo ni ufalme wa Mungu umekuja.
The kingdom of God is healing, deliverance, breakthrough, signs and wonders. When they happen before men, that is the kingdom of God in the midst of people.
Sema amen. Ndio maana Yesu alipomponya yule bubu na kiziwi yule, Mafarisayo wakaja wakasema, huyu atoi pepo, waandishi, atoi pepo mwenyewe ila kwa mkuu wa Beelzebuli.
That is why when Jesus healed the person that was dumb, and the Pharisees went to him and said that he's not casting demons by the power of God, but by the Beelzebub.
Akasema, kama mimi natoa pepo kwa Beelzebuli, naponya kwa Beelzebuli, na watu wenu je watafanya kwa nani?
But Jesus is saying, if I'm doing all this by the Beelzebub, what about your children?
Akasema, lakini kama mimi nikiwa natoa pepo naponya kwa Roho wa Mungu, basi fahamuni ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
But if I heal and cast out demons, know that by the finger of God, know that the kingdom of God is within your midst.
Kama nikiponya, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, eleweni ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
If I heal and cast demons by the Spirit of God, understand that the kingdom of God has descended upon you.
Maana ufalme wa Mungu ni kutolewa pepo, ni kutolewa pepo, ni kuponya magonjwa, ni kuponya magonjwa, ni kubarikiwa, ni kubarikiwa, ni kupata uzao, kupata uzao, kupata fedha, kupata fedha, kuwa matajiri.
The kingdom of God is casting out demons, is being healed, is being blessed, is being blessed, is receiving children, having offspring, receiving good finance, becoming wealth.
Huo nao ni ufalme wa nani?
That is the kingdom of God.
Hatuoni ufalme wa Mungu katika kifo, hapana.
We don't see the kingdom of God.
Hatuoni ufalme wa Mungu katika kifo, hapana.
We don't see the kingdom of God in death.
Sio mtu amekufa ndio tuseme huu ni ufalme wa Mungu, mtu amekufa.
No.
Hatuuoni kwenye mauti, tunauona kwenye uzima, tunauona kwenye kusamehewa dhambi, tunauona kwenye kubarikiwa, tunauona kwenye uponyaji, tunauona kwenye kupewa mipenyo mahali ambapo hakuna mpenyo kwenye maisha.
We don't see the kingdom of God in death. We see it in life. We see it in the forgiveness of sin. We see the kingdom of God in blessing. We see the kingdom of God in healing. We see the kingdom of God in receiving breakthrough in a place where we could not receive it.
Tuendelee. Mstari wa 3.
Let's continue. Verse 3.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tulionalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ni somo refu la Yesu lililotokana na swali
It is a very long subject that came as a result of a question
la Nikodemo. Mwalimu, twajua kwamba
from Nicodemus. Rabbi, we know that
wewe umetoka kwa Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara, miujiza yote hii, kuponya, kufungua, isipokuwa Mungu yu pamoja na yeye.
you have ascended from God. For nobody can do these signs and wonders, healing people, delivering people, unless God is with him.
Alafu Yesu akabadilisha topic, akasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu, hawezi kutembea kwenye hizi nguvu, hawezi kutembea kwenye hizi ishara, hawezi kutembea katika upako huu mtu asipozaliwa mara ya pili.
And then Jesus changed the topic and said, I tell you solemn truth, that unless a person is born again, then cannot see the kingdom of God, cannot walk in these signs, cannot walk in this anointing if he is not born again.
Kwa lugha nyingine ni kama anamwambia, wewe ni mwalimu wa Kiyahudi, wewe ni mkufunzi, wewe ni shehe, wewe ni askofu, wewe ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, lakini angalia, hauna kitu kwa sababu unaishi kwa mazoea.
In other language, you are a rabbi, you are a rabbi, you are a teacher, you are an expert, you are a preacher, you are a prophet. You don't have anything because you are just
Umeishika dini kwa mazoea, lakini ndani yako hujabadilika.
familiar with religion, but within you, you have not changed.
Ndio maana nguvu za Mungu sioni, ndio maana ishara hizi sioni.
That is why you cannot see the power of God. That is why you cannot see these signs.
Umekuwa ni mtu uliyekalili dini.
You are just a person of religion.
Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mmetubu kila mara, mnaungama kila mara, lakini hamko tayari kuacha makosa.
So I'm telling you this solemn truth. Unless a person is born again, you confess and repent, but you do not forsake your but you are not born again.
Ndio maana mnatubu mnafanya, mnatubu mnafanya, mnaungama mnafanya.
You repent and you get back to your sin.
Mzaliwe mara ya pili nyinyi.
You need to be born again.
Kipindi hiki
This season,
Waislamu tupo katika maungamo, Wakristo tumetoka katika maungamo.
Islam and Christian are in repentance.
Huyu mwezi mtukufu huku Kwaresma, lakini ngoja viishe.
We have Ramadan, we have Kwaresma, but when it ends,
Ngoja viishe. Mtakutana na malundo ya kondom kwenye daladala,
you will meet a lot of condoms on the way, in the car, on the road.
kwenye daladala, kwenye majalala, barabarani. Mtakutana na kila aina ya matakataka.
You will meet every kind of rubbish.
Ngoja viishe vitu hivi.
Well, when these things are finished,
Mtakutana na ngeu za kila namna. Mtu kapigwa chupa usoni,
you will meet a lot of wounds. People being beaten up.
huyu sijui kaua huyu, huyu kamchoma kisu huyu.
This person has murdered this one.
Lakini walio kwenye mwezi wa toba
But they were in the month of repentance.
wametubu, hawajaacha.
They have repented, but not forsaken their sin.
Fitina, chuki, kuumizana katika mioyo.
Malice, jealous, injuring one another.
Watu wanatembea lakini mioyo yao inavuja damu ya kuumizwa na ndugu zao na wapenzi wao na watoto wao.
People are walking, but their hearts are bleeding for being injured by their lovers, by their children.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Surely I tell you, unless a person is born again, he cannot see, he cannot enter the kingdom of God.
Sema yawezekanaje jambo hilo Yesu?
He said, how comes is this?
Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Then Jesus said, whatever that is born of flesh is flesh. That which is born of spirit is spirit.
Wewe Nikodemo umezaliwa katika mwili sawa na baba yako na mama yako, lakini sasa Mungu anataka roho yako.
You, Nicodemus, you are born in the flesh, but now God.